Muda mchache baada ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kuthibitisha kuendelea na kocha mkuu wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin kama sehemu ya mwalimu mkuu baada ya kuridhishwa na uwezo wa kimbinu na mchakato wa ufundishaji wake zaidi kiwanjani katika msimu huu, pamoja na kwamba hakuweza kufikia malengo ambayo walikuwa wamejiwekea kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa na sambamba na kuchukua taji la ligi pamoja na lile la Azam Sports Federation Cup ambalo kimsingi Simba bado yuko anapambana kwa ajili ya kulitafuta. Taarifa za kushtushwa ambazo nimezipata jioni hii kutokea pale nchini Afrika ya Kusini zinaeleza kwamba klabu ya soka ya Orlando Pirates Afrika Kusini inatarajia kuivamia klabu ya Simba Sports Club kwa ajili ya kuweza kuchukua saini ya kocha mkuu wa klabu hiyo Mwalimu Pablo Franco Martin na kiungo mshambuliaji huyu ambaye anatokea katika wings ndani ya klabu ya Simba, kwa maana ambaye anashambulia kutokea pembeni, Msenegal Pape Ousmane Sakho msimu ujao. Nimejulishwa kwamba kuhusiana na hili muda sio mrefu uliopita kwamba hawa ni washiriki wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Inaelezwa kwamba wako tayari kumwajiri mwalimu Pablo Franco Martin kwa ajili ya kuchukua nafasi ya makocha wenzao na pia kumsajili Pape Ousmane Sakho baada ya kuonyesha kiwango kizuri zaidi barani Afrika katika kampeni ya Simba kuweza kutafuta walau nusu fainali ama taji la kombe la shirikisho barani Afrika. So hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo nimezipata kutokea katika vyanzo vyangu kutokea pale nchini Afrika ya Kusini, na nilikuwa napiga story na mwandishi mmoja kutokea Afrika Kusini anaitwa Makonso, ni rafiki yangu. Nikawa najaribu kumuuliza, inaonekana mashabiki wa Pirate kwa maana ya maharamia pamoja na baadhi ya viongozi wameonekana kuvutiwa na uwezo mkubwa zaidi wa mwalimu Pablo Franco kutokana na mpango ambao alikuwa ameonyesha pale Afrika ya Kusini. So Pablo kwenye mazungumzo na waandishi wa habari, kama ulimfuatilia, alisema ilikuwa rahisi sana kwake kulalamika kama ambavyo kocha wa Orlando Pirates alifanya Dar es Salaam, lakini alihitaji kuwapongeza zaidi Orlando kuliko kutoa lawama. Anasema hiyo ni fair play kumpongeza mpinzani wako kuliko kumkejeli au kutafuta sababu za kumfedhehesha katika mazingira ambayo yalikuwa yanazungumzwa. Ile kauli nimekuja kuitafakari na nikaja nikaona pamoja na kwamba mwalimu alizungumza katika msingi mzuri zaidi wa fair play, lakini nadhani kama alikuwa ameshanusa hatari kwamba kuna nini ambacho kinaweza kawa kimezungumzwa baina yake, pamoja na kwamba hapo nyuma kulikuwa kuna mazungumzo ambayo yalikuwa yanatajwa kati yake ya kuweza kuhitajika kwenda kuifundisha klabu ya Orlando Pirates kwa maana ya maharamia hawa kutokea pale nchini Afrika Kusini. By the way, bado hakuna taarifa rasmi, lakini inaeleza kuwa nia tayari imeshawekwa wazi na klabu hiyo na kinachosubiriwa ni msimu kumalizika tu hapa Tanzania na pale bondeni Afrika ya Kusini. So viongozi wa maharamia wanaamini kwamba mwalimu Pablo Franco Martin ndiye mwalimu bora zaidi ambaye anapaswa kuweza kuchukua kibarua cha mwalimu mbwatukaji zaidi ambaye alionekana kutoa kashfa mbalimbali sana kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates na kibarua hicho katika msimu ujao, na wanatumai anaweza akamleta pia Sakho pale Afrika ya Kusini iwapo wataweza kuwashawishi kwa pamoja wote kuondoka hapa nyumbani Tanzania. So hizi ni habari ambazo inawezekana zikawa sio nzuri sana kwa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, lakini kwa namna ambavyo Simba wanapiga hatua katika siku za hivi karibuni, binafsi mimi sishangai hizi taarifa za baadhi ya vilabu vikubwa kutokea barani Afrika vikionekana kuweza kuhitaji huduma ya baadhi ya wachezaji ambao wamefanya vizuri kutokea ndani ya klabu ya Simba. Fanya marejeo msimu jana, Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, hao ni baadhi ya wachezaji ambao waliondoka ndani ya klabu ya Simba na kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine, pamoja na kwamba Chama alirejea, lakini Luis Jose Miquissone still bado akiendelea kupambana katika kikosi cha Africa Jean Club kwa maana ya National Ahli ambao wapo katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hizi taarifa ni za namna gani? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Pamoja na kunifollow kwenye Instagram natumia as Mussa Nkoningo, Nkoningo yenye O2.